Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini, vile vile bila kusahau katika nchi ya Kongo, ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya AS Vita ya nchini Kongo. Mchezo huo ukiwa ni wa kwanza katika kundi A wa klabu bingwa barani Afrika. Tunashuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuondoka jijini Dar es Salaam kuelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kujiweka fiti na mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Fahamu kwamba Simba wameweza kuondoka na wachezaji 27. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wa 27 wote ambao wameweza kuchukuliwa na mwalimu Didier Gomes watakufaa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa kwanza, na Simba wanaamini chini ya kocha anayefahamika kwa jina Didier Gomes Da Rosa basi wataweza kufanya vizuri kwa sababu kocha huyo ana uzoefu mkubwa na mashindano makubwa haya ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa fahamu kwamba Simba wakiwa wanaenda kule Kongo lazima wawe na mifumo yao ambayo tayari wameweza kujiwekea, kwa sababu Simba wanachohitaji ni kupata matokeo mazuri wakiwa ugenini ili shughuli kwa Mkapa ije kuwa rahisi. Fahamu kwamba hivi ndivyo vikosi viwili vya Simba Sports Club ambavyo vitatarajiwa kuchezeshwa katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo ni Simba dhidi ya AS Vita, ambapo Simba watakwenda na game plan ya kudefense, yani wataenda kuzuia na sio kushambulia sana, kwa sababu ukiangalia Simba hawahitaji kupata matokeo. Hata wakipata pointi moja ugenini basi itakuwa ni matokeo mazuri, lakini cha msingi ni kushinda na sio kufungwa. Kwa hiyo fahamu mfumo wa kwanza wa Simba Sports Club ambao watautumia, watumia mfumo wa 3-4-3. Hapa tukiongelea 3-4-3 ni moja ya mfumo hatari sana kwa sasa duniani, ambapo tutashuhudia golini kwanza atasimama Aishi Salum Manula, ambapo mabeki wale watatu ile 3 ya kwanza, yani 3-4-3, wale mabeki watatu atakuwepo ni Joash Onyango, Pascal Wawa na Peter Mdua, beki mpya huyu. Kwa hiyo kutakuwa na ukuta wa watu watatu, alafu baada ya hapo kutakuwa kuna wanne wa mbele, ambapo wanne wa mbele pembeni atakuwepo ni Mohamed Hussein Tshabalala kama inavyoonekana katika video yetu, bila kumsahau Shomari Salum Kapombe. Alafu wawili wa katikati ili watimize watu wanne, kutakuwa kuna Tadeo Lwanga na Pascal Tadeo Lwanga na Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini hapo wote ni wakabaji, kuanzia watatu wa nyuma mpaka wanne wa nyuma wote ni wakabaji. Alafu watatu wa mbele kutakuwa na Meddie Kagere atacheza kama namba 9, alafu tutamshuhudia Luis Jose Miquissone akicheza winga moja na Clatous Chama akicheza winga moja. Sasa faida ya mfumo huu ni kwamba Simba wanapokuwa wanashambulia, basi wale watatu wa mbele wataongezewa sapoti kutoka kwa mabeki wa pembeni, yani Mohamed Hussein Tshabalala, bila kumsahau Shomari Kapombe. Kwa hiyo mbele watakuwepo watu watano, na kwa nyuma hapa kidogo atajivuta Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo watakuwepo watu sita wanaataki, na safu yao nyuma itakuwa imebakia na Joash Onyango, Pascal Wawa, Peter Mdua na Tadeo Lwanga. Na faida mfumo huu, Simba wanapokuwa wanashambuliwa, basi nyuma wanakuwa watu sita, ni booster kubwa sana, ambapo watu sita, tukiongelea watu sita, kutakuwa kuna Joash Onyango, Pascal Wawa, Peter Mdua, alafu na wale mabeki wa pembeni watakuwa tayari wameshasogea, yani Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe. Kwa hiyo watakuwepo watu watano, huku Tadeo Lwanga akianza kukaba. Kwa hiyo tunaona atakuwa amejivuta na Mkude, nyuma watakuwa watu saba wakati wa kudefense. Kwa hiyo mfumo kwa upande wa mwalimu utakuwa mzuri sana, huenda ukawa na faida kwa sababu mabeki wa Simba Sports Club tunavyojua mabeki wa pembeni wote wana kasi sana. Tunaona hata sasa hivi wanashambulia kwa kwenda mbele, wanashambulia kwa kurudi nyuma. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Hussein Tshabalala bila kumsahau Shomari Kapombe. Huo ndio mfumo wa kwanza ambao ni 3-4-3. Mfumo wa pili ambao Simba watakwenda kuutumia ni mfumo ambao mwalimu Didier Gomes Da Rosa ameweza kutumia katika mechi kadhaa ambazo aliweza kujipima akiwa na klabu ya, aliweza kucheza mechi dhidi ya Al Hilal ya nchini kule Sudani, bila kusahau TP Mazembe. Mfumo huo wa mwalimu Didier Gomes Da Rosa ni 4-2-3-1. Tunaona mfumo huu ni mfumo mzuri, lakini anahitajika kuwa na viungo wawili hatari wakabaji, kwa sababu watatu wa mbele wale wa Simba wanakuwa sio wakabaji sana. Yani mfumo huu unakuwa hivi: golini atasimama kwanza Aishi Salum Manula, wanne wa nyuma ni Shomari Salum Kapombe, namba 2, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 atasimama Joash Onyango, namba 5 ni Pascal Wawa. Wale wawili ambapo tumeshuhudia mwalimu anapenda sana kumtumia Larry Kamucha Chabwalya, sasa atamtumia Jonas Gerard Mkude kama mkabaji na Tadeo Lwanga. Kwa hiyo timu itakuwa ina wakabaji wawili, alafu watatu wa mbele kutakuwa na Luis Jose Miquissone akicheza kama namba 7, huku Clatous Chota Chama akicheza namba 11 na Larry Kamucha Chabwalya atacheza namba 10. Kwa hiyo tunaona itakuwa ina wachezeshaji watatu na striker atakuwa ni Meddie Kagere MK14, moja ya striker hatari sana. Kwa hiyo faida ya mfumo huu tunaona Simba itakuwa ina wakabaji wengi na itakuwa ina washambuliaji wengi kwa wakati mmoja, kwa sababu Simba inapokuwa inashambuliwa nyuma kutakuwa kuna Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa, bila kumsahau Jonas Mkude, Tadeo Lwanga. Hao hawatoenda mbele sana, yani watakuwa wakijivuta, lakini atakuwa akijivuta ni Mkude, atakuwa anasogea mbele kidogo na mafulbeki wa pembeni kama ikiwa inahitajika. Lakini kwa upande mwingine tutashuhudia Larry Bwalya ataweza kumiliki mali vizuri, Luis Jose Miquissone ataweza kukaa na mpira na Clatous Chota Chama, kwa sababu tunamshuhudia Larry Bwalya mara nyingi anarudi chini kuja kukaba, lakini akipata viungo wawili wakabaji, basi huenda shughuli kule mbele ikawa imerahisishwa kwa mfumo huo wa 4-2-3-1, moja kati ya mfumo mgumu na mrahisi, lakini tunaona Simba wameweza kupractice sana ama wameweza kuutumia sana mfumo huu, lakini tunaona Jonas Gerard Mkude hajacheza mechi nyingi sana tokea apigwe ile alitokea asimamishwe kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Huenda hii ikawa ni changamoto kwa Mkude, lakini tunaamini professional player muda wowote ule anakuwa fiti kwa ajili ya kupambana, na tunaamini Mkude alikuwa akifanya mazoezi na ataweza kuifiti klabu ya soka ya Simba. Simba wanafanya hivi ili kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza wanaweza kupata ushindi ugenini dhidi ya AS Vita, ama wanaweza kufanya kutoa sare ili waweze kujiwekea mazingira mazuri ya kufuzu kwenda kucheza ile hatua ya makundi. Lakini kwa upande mwingine, kama ulikuwa nasi sambamba, umeweza kutusikiliza tokea tunaanza kukuchambulia vikosi viwili vya Simba ama mifumo miwili ya Simba Sports Club ambayo itatumika katika klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita. Tuambie kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, ni mfumo gani ambao unatamani Simba waende kuutumia? Je, ni 4-3, ni 4-2-3-1 ama 3-4-3 kama tulivyoweza kukuchambulia hapo mwanzoni, kwa sababu yote ni mifumo ambayo Simba wakitulia, wakicheza mpira ambao ni wa kujiamini, basi watafanya poa na wataweza kuwin dhidi ya AS Vita, kwa sababu ukiangalia Simba waliweza kucheza mchezo safi dhidi ya TP Mazembe. Kwa nini sasa washindwe kucheza na AS Vita? Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe unachagua mfumo gani? Je, ni mfumo A ama mfumo B? Ambapo mfumo A ni 3-4-3, mfumo B ni 4-2-3-1. Kwa upande wako tuambie unachagua mfumo upi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.